We kaka, we kaka,
Mimi unasemaje?
samahani kakaangu, kuna mdada nilikuwa namuulizia, ni mfupi mfupi hivi alafu mwembamba, aliniambia anaishi maeneo haya, sijui unaweza ukamfahamu.
Wewe bonye nini mshikaji wangu? Sio nyungwe? Eh? Huo mimi simfahamu.
Labda unaweza kuwa umenielewa vibaya kakaangu. Aliniambia amepanga kwa mzee Njemba.
Mzee Ngemba.
Ngemba.
Ah. Kwa unataka kunipeleka kwa watu ambao mimi siwaelewi. Sema nini mshikaji wangu? Weka umetumwa, kawaambia walokutumwa hizi namba sio. Oa wewe sikiliza. Hii 45. Hii minamba afu minamba isiyojulikana. Mzee Ngemba. Mzee Ngemba hapo baridi. Usituone sisi tunasagazagaa sisi wenyewe tunatembea, kila mtu ana mipango yetu, kila mtu ana mipango yake. Kwa tunafanyaje?
Nitakupoza kidogo kakaangu, naomba unifikishe tu hapo.
Utanipoza ongo. Kwa Mzee Ngemba. Sema wewe huna dusko ya kunipoza mimi. Sikia? Nifuate. Oa tembea basi.
Odi. Odi. Wenyewe humu ndani? Karibu.
Hey, jamani, dada Furaha. Wow.
Jamani Furaha, unataka kuniambia yule kaka hajafanya chochote? Hajanifanya chochote. Kwani kuna nini?
Aisee, basi una bahati. Yaani ule kaka ni mselamavi. Unajua mselamavi?
We.
Asikute nguo umeanika kabeba. Ukiacha kiatu mlangoni kanyakua. Asikute nini kapita nacho. Hakuna sehemu juu hapa mtaani. Afu upite tu hivi ashindwe kunyakulia hata simu kwenye begi. Ha, sio kweli.
Ah, lakini sio mpaka nifikishe salama hapa, nimefika mdogo wangu, hata sijali.
Ilikuwa shangwe, nderemo, vifijo na vigeregere, msani pambe, sofeti kijinwa taasha ngedere, oshoga yake gambe, muuza gongo bibi yake sele, na michango kabichi viazi kunina mchele, onilipanga tukae niishi naye ae, ila ndo vile osikujua baadaye, onilipanga tuzae nizeke na yeye, ningejua tanoa mimi nisingefunga naye.
We. Ehe. Mama. We. We. Mm.
Hapo hapo napanda oh, dalio unanita sweetie oh, Kipenzi yo.
Eh. We.
Sasa vitu kama hivyo yani unajua.
Sasa hapo sasa hiyo kolasi juu hapo tunapigaje? Ukimwona mwambie na ujasiri bado. Oh. Yaani ile unakuja unaitikia na ujasiri bado. Oh.
Na ujasiri bado.
Tu tujaribu sasa. Ukimwona mwambie na ujasiri bado.
Na ujasiri bado.
Oh.
Oh.
Moyo wangu unavyoniambia jasiri, ona masoni mi nivumilie.
Na ujasiri bado. Ah, mwanangu unanichinja kwanza. Hiyo chorus tu mwanangu hatari.
Hamna mwanangu, kawaida. Hiyo ngoma yenyewe ulivyoanza umeanza vizuri. Kwa hiyo inakuwa kama hivyo, alafu tunatengeneza bonge la kitu.
Ngoma itakuwa kali.
Kama wale wenyewe tu, unajua.
Au sio? Alafu mwanangu, na ngoma ile nipe muda.
Yeah.
Nimeenda data record pale mwanangu. Na miezi mitatu sasa hivi yani. Hadi leo sijaipata na yangaikia mara hela ya umeme, mara nini. Hela tushamalizana, hela tuliwafikiana kulipa pale ni rekodi, lakini wananisumbua kishenzi kuipata kazi yangu sipati kwa wakati.
Sasa mwanangu wewe unasema miezi mitatu. Unaikumbuka ile ngoma yangu umenidanganya ile?
Umenidanganya naikumbuka.
Ile iliyosumbua sumbua kwenye vilaibrari vya mtaani ile. Ile mwanangu nimesota mwaka huo.
Miezi 12.
Mwaka mmoja, yani weka mwaka mmoja miezi 12 itakuwa kidogo.
Pale pale Data Record.
Pale pale. Sasa wewe miezi mitatu tu unaanza kulialia. Sema ngoja nikupange kitu. Ile ngoma bwana, nashukuru Mungu japo nilikaa muda mrefu. Si nikaja nikapata kishoo hapo juzi kati.
Ndio.
Mwenyewe nikaondoka zangu Karume, nikaenda nikapointi vimbwanga vyangu, si unajua tena mzee.
Mimi nakuelewaga mwanangu.
Ai! Nimeanika yule mtoto Msindo kavipitia.
Mtoto Msindo huyu mtoto wa pili pale.
Huyo huyo kavipitia vimbwande vyangu.
Yaani ni mtoto ambaye yani ukimuona ukikutana naye unaweza kukutana kama mstaarabu hivi mpole mpole.
Ana ustaarabu gani yule ukiangalia?
Yaani yule mtoto sisi tumfanyaje?
Akishakamatwa ndo tunajua tunamfanya nini, lakini kumchoma moto adhabu ndogo.
Kumbe ndo maana nyi watoto kutoka inakuwa ngumu eh? Mmekaa mnaongelea ongelea watu kama watoto wa kike. Wanawake wamzungumzie Msindo, nyinyi watoto wa kiume na nyinyi mnamzungumzia Msindo. Ndo staili gani sasa hii?
Sasa wewe asiyomjua Msindo kijijini hapa kama mwizi nani? Eti mwanangu, ongea ukweli kuhusu Msindo.
Sasa wewe hujui kama rafiki yako mwizi? Au unataka tuone wabaya watu? Wewe hujui kama rafiki yako mwizi?
Sisi wenyewe tuna mind kishenzi yani kashatufanyia mambo ya upumbavu mengi.
Kati yenu nani kaibiwa?
Mimi hapa akanibia vimbwande vyangu vya kwenda kupigia show. Unafikiri poa hiyo mchizi wangu?
Yaani namtafuta kwenye timingi zetu yule.
Mimi unajua najiulizaga swali, hawa vijana kwa nini tunawajua wanafanya harakati za mziki nini, waimbaji, lakini hatujai kuona video, hatujai kuona ngoma yenu yoyote ikifanya vizuri, kwa sababu ya hizi tabia za kike za kike ambazo mko nazo.
Sasa hapo ndugu yangu sisi na wewe nani mwenye habari za kike eti wewe ukiangalia?
Si mashangingi.
Unakaa kabisa unabana pua eti sijui za mashangingi shangingi bana, nenda zako bwana.
Kwa nini msifanye mambo yenu? Nyinyi si waimba mziki, fanyeni mambo yenu, fanyeni harakati zenu, msonge mbele, acheni na mieyusho mieyusho haya, hizi habari za kike mnazofanya nyinyi hizi.
Mwanao mwizi tukimkamata tunampiga moto.
We kula time yako bana.
Nenda zako bwana wewe.
Nenda zako bana.
Watoto wa shamba kweli nyinyi.
Chukua time.
Haina noma ila nenda huko.
Watoto wa shamba, mimi nini naambieni?
Chukua time zako.
Haina shida mzee.
Mwangalie. Naye wale wale yule.
Ndo wale wale wewe hujui kwamba yule mchizi akiba anaenda kula naye yule.
Ha? Mbona kula wote?
Vipi shemeji?
Niambie hizo. Kama kwa.
Poa mzima. Huko unaelekea wapi?
Ah, nafika bondeni pale kwa Nasolo Chinga kidogo. Kuna mambo kidogo naenda kuweka sawa. Vipi, mbona shoga yako simuoni?
Shoga yangu amesafiri.
Hata taarifa rafiki yangu.
Ilikuwa ghafla shemu.
Ndio hata simu kupiga simu.
Samahani shemu, ilikuwa ghafla. Kwa alishindwa kutoa taarifa.
Haya poa, tuachane na hizo habari. Naona kidogo umeongozana na mgeni.
Dada yangu.
Dada yako anaitwa nani?
Anaitwa Furaha.
Mambo Furaha.
Poa.
Naitwa Kabe.
Nashukuru sana.
Karibu kwetu.
Shemu bwana, sisi tunaenda.
Mambo
Furaha. Samahani. Niambie
safi.
Vipi unaelekea nani? Sokoni?
Naelekea sokoni hapo.
Mimi kuna ujumbe nataka nikupatie.
Ujumbe?
Yeah.
Toka kwa nani tena?
Ujumbe huu kutoka kwangu. Najua ni ngumu kuniamini kwa hili nitakalokuambia. Lakini ni muda mchache sasa tangu tuonane, ila kuna vitu ambavyo vimejengeka katika nafsi yangu. Kusema ukweli wa Mungu, nahitaji uwe mwandani wangu.
Hivi uliniambia unaitwa Kabe?
Yeah.
Hivi Kabe, kwa kila mwanamke unayemwona anapita, wewe kazi yako kumtongoza tu, si ndio?
Kwa nini?
Mdogo wangu si alikuita shemeji wewe? I mean kwamba wewe ni mwanaume wa mtu, si ndio?
Furaha, usilolijua ni sawa na usiku wa kiza. Nakumbuka kila mtu ana kitu chake anachokipenda kwa mtu. Unajuaje? Labda mimi yule rafiki yake nilimtamani, lakini wewe nimekupenda.
Aha. Kila mtu kuna vitu vyake ambavyo anavipenda. Basi samahani, mimi tayari nishapendwa. Kuna mtu ananipenda na mimi nampenda. Kwa hiyo usijisumbue.
Samahani, naomba tutumie hii nafasi ya leo kufungua ukurasa wetu mpya wa mahusiano.
Kabe, tusiharibiane siku. Sawa eh? Alafu nisikize nikwambie. Next time ukaendelea kuongea huo ujinga wako. Mimi sio mwanamke wa kijijini unavyofikiria.